Asante sana. Mimi naitwa Padri Charles Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na pia sisi kwa sasa ndio tuna shikilia kiti cha kuunganisha taasisi zetu kuu za dini Tanzania, BAKWATA na CCT ambao ni taasisi ya mwavuli kwa madhehebu yote ya Kristo na TEC. Sisi kama viongozi wa dini Tanzania tunaisaidia jamii yetu ya Tanzania katika kujiletea maendeleo ya kijamii, kiuchumi, tukimweka mwanadamu katikati. Tunataka kila raia na kila binadamu atakayekanyaga nchi yetu aguswe na maisha yaliyo bora na hivi afurahie haki zake za msingi. Na hivi mipango mizuri yote ya serikali zetu, ziwe serikali za mitaa, serikali kuu, lazima sisi tuiunge mikono. Tunaunga mkono jitihada zote za serikali katika kuleta uongozi ulio mzuri na uongozi bora. Hivi karibuni nchi yetu itaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi wa serikali kuu, wa bunge na rais. Tunaangalia sasa hivi kama viongozi wa dini ushiriki wa wanawake katika nafasi za kuchaguliwa. Akina mama wenye sifa kwa umri wanawezeshwa vizuri kugombea nafasi za kuongoza nchi yao kuanzia kwenye kitongoji, kijiji, kata na mpaka taifa. Ndio swali ambalo viongozi wa dini tunajiuliza. Tumegundua kwa utafiti wetu kama viongozi wa dini, sababu tunakaa na watu huko chini, akina mama wengi wanahitaji bado kujengewa uwezo. Kujengewa uwezo kwanza wa kujiamini kwamba na wao wana uwezo wa kugombea nafasi mbalimbali na kuchaguliwa na hivi kutoa mchango wao katika kuendeleza nchi yetu. Lengo ni kuwa na jamii inayompa kila raia fursa ya kushiriki kuongoza nchi. Kwa sababu mwisho wa siku watu wote wa Tanzania zaidi ya milioni 55 lazima wapate wachache wa waongoze ili wafikie hatima ya mafanikio ya nchi yao. Tanzania ni taifa ambalo tumekuwa na umoja. Hiyo ni tunu kubwa. Tuna umoja mkubwa, lakini Tanzania pia tuna amani. Hizi ni tunu ambazo kila Mtanzania unasikia anaipigania. Lakini ikija katika maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kisiasa, unaona wengine wanaanza kuona labda lile ni jukumu la watu fulani, si jukumu la kila moja. Na tunakosa kuona ushiriki wa kimkakati wa kina mama katika kutafuta hizi fursa. Lakini si makosa yao, hatujawapa fursa za kujiandaa, kuelewa mipango mbalimbali na kushiriki. Zamani, siku za nyuma, tuliwasikia kina mama maarufu Tanzania. Ulimsikia Mama Bibi Titi, ulimsikia Gertrude Mogela, miaka ya karibuni tukamsikia Mama Asha Migiro, lakini sasa hivi ni kama sijui kama tunawasikia kina nani. Kila mwandishi wa habari ajiulize, sasa hivi tunamsikia mama gani ambaye tunaona ni kielelezo, ni kinara wetu wa kitaifa kwa kina mama, kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa sisi viongozi wa dini kuwaleta akina mama pamoja, wajitambue na kuchukua nafasi yao ya kujipanga vizuri ili washiriki kwa haki yao na kwa uwezo wao katika fursa za kuongoza nchi yao.
Ifike mahali Watanzania wote tuseme huyu mama anaweza. Na inaonekana akina mama wana moyo fulani wa kupenda maendeleo yanayomvuta kila mtu. Labda kwa sababu ya majukumu yao ya kifamilia, wanaona wajukumu umuhimu wanaposhika nafasi, wanaangalia nchi, wanaangalia jamii yote. Na hata ukiangalia katika tafiti zilizofanywa, akina mama ambao labda wako kwenye ufisadi ni wachache sana. Sasa hatuwezi kusema akina mama basi labda wako, lakini ni ule moyo wao wa kupenda maendeleo shirikishi, maendeleo ya wote, ile inclusive development ndio dhamiri ya mama. Kwa hiyo tumeona huu ni mtaji kwetu, kwa sababu sasa hivi taifa letu linahitaji viongozi makini, viongozi wanaojali vijana, viongozi wanaojali watoto, kwa sababu akina mama kwenye nchi yetu ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa kulea familia kiuchumi. Ukiona katika mfumo usio rasmi wa uchumi, ile informal sector, walio wengi kwenye huo mfumo sasa hivi na wanaotengeneza uchumi mkubwa wa nchi hii ni akina mama. Lakini wana wawakilishi wa kiwango gani katika sekta hizo, katika ngazi ya kitongoji, kijiji, kata, wilaya, mkoa na taifa? Unakuta baada ya yote wanashughulika wao, lakini huku juu wanakuwa kina baba peke yao. Kwa hiyo tunaona hata sera za serikali za kupenda kuwa na asilimia zamani walikuwa wanasema asilimia 30, siku hizi sijui wanasema asilimia 50 kwa 50, lakini sisi hatujali iwe 50 iwe 30, lakini tuwapate wale wakina mama waliojipanga vizuri na wenye uwezo mkubwa. Na unakuta wengi wenye uwezo hataki kujitokeza. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira tuliyoweka kitaifa. Kwa hivi lengo la washa mafunzo yatakayofanyika kesho na kesho kutwa hapa katika Baraza la Maaskofu, ambao viongozi wa dini Waislamu kwa Wakristo wanasema tuwajengee uwezo wa kina mama, tuanze kuwafunda, sio kusubiri wakati wa kwanza sijui elimu za uraia ndio tuanze kuangalia. Tuanze kuwajengea namna ya kujieleza, kuelewa mpango wa maendeleo ya nchi, kuelewa dira ya maendeleo ya taifa letu, kupata upeo wa uchumi. Tunataka kufikia uchumi wa kipato cha kati. Akina mama kuanzia vijijini wapate hiyo lugha vizuri, ili wanaposema huyu mama ana uwezo wa kupigiwa kura kwa sababu ndio anayojua mambo ya ujasiriamali, akina mama wajitambue. Wenzetu nchi za jirani, kwa ukienda kama Kenya, wameanzisha vitu vinaitwa incubation center kwa ajili ya kudevelop women leadership, na wanafanya kwenye TV kubwa kabisa, na wanasema ifike mahali tumwandae mwanamama aweze hata kugombea nyadhifa za juu zaidi, sio ubunge tu, hata urais mbeleni kule. Kwa hivi lengo letu viongozi wa dini kwa siku hizi mbili ni kutoa fursa kwa kina mama kuanza kujitafutia mafunzo mbalimbali, kuwa na ujuzi kwenye uchumi, ujuzi kwenye maendeleo ya kisiasa, maendeleo ya kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Hili ndio lengo la viongozi wa dini kwa semina itakayofanyika siku mbili zijazo, kesho na kesho kutwa. Karibuni sana waandishi wa habari, tunaomba muhamasishe kina mama. Tumewalika wachache kwa nchi nzima, tumewalika kina mama 100. Na ni wao kina mama tu, wale ambao wanawawakilisha wengine. Kwa hivi tunategemea wao ndio watakuwa wawakilishi wa wengine na wataweza kuwasaidia wengine kuanza kuhamasika vizuri. Lakini lengo ni kufanya pia serikali itumie wataalamu wake kutoa elimu za utaalamu. Sio elimu ya uraia tu kupiga kura na kupigiwa kura, lakini elimu za utaalamu ili akina mama waweze kukuthibitishia wapiga kura kwamba wana uwezo wa kuitoa nchi hii kutoka kwenye uchumi wa chini kuingia kwenye uchumi wa kipato cha kati. Kulitoa taifa hili kuwa taifa la ulimwengu wa tatu lifike mahali liwe taifa la ulimwengu wa kwanza. Wajue kabisa wao ndio muhimili wa uchumi wa nchi hii kwa sasa. Na kina mama Tanzania wamefanya makubwa na wanaendelea kufanya makubwa katika kuzilea familia. Wengi wao ndio wanaohangaika na kutunza watoto, kuwasomesha. Sasa hivi mama anafanya kazi zake za mamalishe, anafanya kazi sijui ya batiki, anafanya kazi sijui ya usafi, lakini hela anayoipata inaangalia elimu ya mtoto, afya ya mtoto, lishe ya mtoto na jamii na maskini. Wote hawa wanaangaliwa na kina mama. Kwa nini kwenye uongozi wasishike?
Na huenda wengi wao wakiwa wengi katika ngazi za taifa wanaweza wakasaidia serikali kufikia malengo ya maendeleo ya dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2025. Ni wanawake kutoka Tanzania nzima, ni wawakilishi kwa kweli, ni wawakilishi kutoka Tanzania nzima. Na vile vile hatujabagua labda aliyesoma au aliye na kazi. Wapo walio na kazi, wapo kina mama wa kawaida, wapo vile vile wengine ambao wako kwenye nyadhifa za sasa hata za siasa. Na tumeangalia kwamba haki ya mtu kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Tunaposema akina mama washiriki katika uongozi wa kuchaguliwa, maanake unaomba uchaguliwe. Kwa hiyo tunawahamasisha kina mama wote wajitokeze siku za mbeleni, lakini tunataka tuwajengee uwezo. Unaposimama unaongea mbele ya watu, unaongea sijui mpango wa maendeleo ya taifa, unaongelea kuondoa umaskini, uongee vitu gani? Kwa sababu tunajua kabisa katika ngazi ya kijiji kuna uongozi na huko chini kivitongoji kuna uongozi. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuwalete kina mama wa aina fulani, tunachukua wote ambao tunajua hawa ni wawakilishi wa wenzao katika ngazi ya kitongoji, vijiji na kadhalika. Ni wazi katika hawa wengi zaidi watakuwa wametoka katika mazingira ambayo tunajua wana hata uelewa wa kidogo wa mambo ambao wakienda kuelewesha wenzao watasikilizwa kwa urahisi. Taifa letu limekwama kuwapata wanawake viongozi kwa sasa, tofauti na siku za nyuma, kutokana na tunavyoona kwenye nchi yetu. Imekuja kutokea huu uongozi wa kuchaguliwa umekuwa kama haulengi kwenye maendeleo zaidi, ni kama watu wanalenga kushika nafasi za hizo za siasa. Lakini akina mama daima wanajitokeza pale unapotaka. Ukienda kwa mfano kwenye taasisi zisizo za serikali, hizi NGOs, unakuta wengi ni akina mama wanaongoza. Ukienda kule zile ambazo ni za kujitolea, au ukienda kwenye taasisi za maafa za kujitolea, kina mama wako wengi. Ukija kwenye siasa hawako. Maana yake nini? Ndani ya mfumo wetu kwa nafasi za kuchaguliwa ni kama tumeacha ajenda ya maendeleo. Watu wanaenda kwenye uongozi wa kisiasa kujichumia mali, na kina mama wanaona hiyo sio kazi yao, na wanaona kwamba ni kazi yenye aibu fulani. So mama anapenda afanye kazi yenye heshima na hadhi fulani. Hichi ndicho tulichoona sisi kama viongozi wa dini. Pale unapoacha kukemea rushwa, kupiga rushwa vita, mwanamama umpati, kwa sababu hakuna mama ambaye anataka kwenda gerezani kwa urahisi. Sasa haya kitaifa tuliyatelekeza, kuto kukemea rushwa. Sasa tunashukuru serikali ya sasa inapiga rushwa kweli kweli, na ndio tunasema hii ndio fursa ya kina mama. Wakishika hizi nafasi, nchi itapiga hatua kwa haraka, kwa sababu rushwa inamalizwa sasa hivi. Na kama rushwa ikimalizwa, kina mama wanashika uongozi na maendeleo yatamfikia mnyonge wa chini kwa urahisi. Wakati wanasiasa wengine, wanasiasa wengi ni maneno tu mengi, ukitaka kuleta kitu cha kuwakomboa. Mfano sasa hivi vijana, waandishi wa habari, taifa letu lina hali ngumu sana kwa ajira ya vijana. Lakini vijana wana vipaji, wamesoma, lakini nani atengeneze ajira? Watu wakikaa wana maendeleo, maendeleo, maendeleo yako wapi ambaye yanatoa fursa ya ajira kwa vijana? Akina mama wameweza kufanya bila kufuata serikali. Angalia wanaofanya shughuli za mamalishe, wanaofanya shughuli za mapambo, wanaofanya sasa hivi shughuli sijui za kutengeneza sabuni. Angalia sasa hivi shughuli nyingi wanazofanya kina mama. Na hawa wangepewa fursa sasa wakatenga, wakaingia mfano bungeni wengi wakaanza kutunga sheria. Wangetunga sheria za kufanya biashara labda ziwe kubwa na tukajiajiri zaidi nchi yetu kuliko kutegemea kwenda kuchukua bidhaa nchi za nje kuja kuuza. Sabuni, mtu anaenda kuchukua sabuni nchi za nje. Mafuta ya mboga wakati tunatengeneza mafuta hapa hapa. Sijui ni kadhalika kadhalika. Haya yote mimi naona mbeleni kule sisi kama viongozi wa dini tuna haja ya kuelimisha watu. Serikali kuu imeweka msimamo kwenye kupiga rushwa. Sasa katika utendaji huku chini, na kwa taarifa yenu, 70% ya Watanzania wanaongozwa na viongozi ambao wako kwenye vijiji na kata, na hawa ndio wanaoondoa umaskini. Sasa kule kama hatuna watu wanaojali maendeleo ya watu, hatutakaa tufike mahali tuondoe maskini. Huku mijini wako wachache sana, Lakini kule vijijini ndio Watanzania wengi. Sasa hata vijana akina mama waliosoma wagombee nafasi za chini, ili serikali inapopeleka hela za maendeleo vijijini, hawa wasomi vijijini akina mama wazisimamie. Na sababu akina mama daima wanaangalia inclusivity, wanaangalia hakuna anayeachwa, wote twende pamoja, tunaweza tukafanya mabadiliko makubwa kwenye nchi yetu. Hatujapinga si viongozi wa dini, hatujapinga na viongozi maaskofu, mashehe wetu hawajapinga nafasi za kuteuliwa, lakini tunataka kuona wao wenyewe wanaendea zile za kuchaguliwa. Anayeteua ana ajenda yake labda nzuri, yule endelee na utaratibu wake wa kuteua. Kama ni tume ya uchaguzi, sijui kama ni nani, waendelee kuteua tu. Lakini sisi tunataka hizi za kugombea hizi, kwa sababu hata ukiangalia bungeni wale walikuteuliwa ni wachache, au kwenye halmashauri zetu, mabaraza ya halmashauri ya wilayani ni wachache, lakini wengi wamefanya nini? Wanaochaguliwa ni wanaume. Kwa nini akina mama wasitafute hizi za kuchaguliwa? Kwa hiyo hatupingi zile za kuteuliwa, lakini tunataka hizi za kuchaguliwa, sababu mtu anaenda akijiamini na akionyesha vipaji vyake na wenzake wanamtathmini na kumuona. Wakati huyo wa kuteuliwa, wanaofanya mchakato sidhani kama ni wapiga kura wote wafanya mchakato, ni baadhi tu ya watu. Akina mama kujitokeza kujiandikisha ni kati ya vitu ambavyo tunataka kuwaandaa itakapoanza elimu ya uraia kwa utaratibu uliopangwa na Tume ya Uchaguzi. Ndio tunawaandaa kina mama itakapoanza kutoa elimu ya uraia. Kwanza tunawaomba kina mama wahudhurie yale mafunzo yatakayotolewa na taasisi zile ambazo zitakuwa zimepewa dhamana ya kutoa hiyo elimu ya uraia, na waulize maswali na waondolewe dukuduku zao, kwa sababu kina mama wapendi vurugu kama wanavyosema. Lakini tuseme kitu kimoja, nchi yoyote ambayo inaheshimu haki za binadamu ni lazima ikubali mawazo mbadala. Na sisi viongozi wa dini ni ishara ya mbadala. Sisi ni viongozi wa dini mbalimbali. Kuna Wakristo madhehebu chungu nzima, kuna Waislamu madhehebu chungu nzima. Sisi sote katika umoja wetu wa kitaifa tunaonyesha ile tunaita utajiri wa karama zetu. Kwa hivi hata katika siasa, ulimwengu wa siasa, lazima tukubali kwamba watu wanapenda mirengo au mielekeo ya kisiasa ya aina mbalimbali, na hiyo inapaswa kuheshimiwa. Kwa hiyo tunachotaka ni uheshimu wa sheria, utaratibu wa sheria ufuatwe. Alafu kwenye mambo haya yote ya uongozi wa kuchaguliwa huwa tunasema ile fairness. Unachomtendea huyu umtendee kile kile na huyu. Kwa hiyo tunategemea vyombo vinavyosimamia uheshimu wa sheria havitampendelea yoyote na wala havitamuonea yoyote. Sisi viongozi wa dini tunaomba ule uhuru na usawa, fairness, usawa, yani kuto kumuonea yoyote na kuto kumpendelea yoyote. Na wakina mama wako very sensitive. Unapompendelea huyu unamuonea huyu. Akina mama hiyo wanasema hii ni siasa chafu, hatuendi. Wenyewe wanapenda siasa safi. Baba wa Taifa alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo makubwa manne. La kwanza watu, la pili ardhi, la tatu siasa safi, la nne uongozi bora. Kwa hivi katika hayo ndio najibu. Sasa ili lingine uliouliza la pili, ilo kwa kweli sisi kama viongozi wa dini tunajua nchi yetu ina sheria. Sasa ndege kwa kweli ndege sio kushikiliwa South Africa, na nadhani serikali imeshatoa maelezo. Sisi hapo tunaheshimu sheria na wataalamu wanavyotuambia. Sisi kama viongozi wa dini hatuwezi kujiingiza kwenye hilo, ila tunapenda haki tendeke. Haya mafunzo ya siku mbili ni ya watu 100 kutoa msukumo kwa hawa ambao watakuwa ni viungo kwa kina mama mamilioni walioko nchini. Na ndio maana tunaenda kwa mtindo wa madhehebu. Kila dhehebu kwa mfano BAKWATA italeta kina mama zaidi ya 30, na Wakristu katika umbrella mbili wataleta 30 30. Alafu bado kuna wale wenye majukumu maalum kitaifa na wenyewe watakwenda hivyo. Asante sana.